Nini uwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu? Kwa nini uwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. He is your helper. Amekuwekwa kwenye nafasi ya msaidizi. He is your helper. Manake hakuna unachoweza kufanya kwenye hii dunia pasipo na Roho Mtakatifu. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari ule wa 26. 14:26 imesemaje? 14:26. Amesema hivi, amesema kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu anasema atawafundisha, atawakumbusha niliyowaambia. Manake unaweza ukafundishwa. Hebu jaribu kusikiliza. Anasema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote ambayo niliwaambia. Manake jaribu kuimagine. Je, wakati Yesu yuko na wanafunzi wake anawafundisha, walikuwa hawafundishiki? Walikuwa hawaelewi? Unaweza ukajiuliza, walikuwa hawafundishiki, hawaelewi? Kwa nini anasema atawafundisha niliyowaambia? Maanake alikuwa anawaambia ya nini? Alikuwa hawafundishi? Na wakati walikuwa anamuita mwalimu mwema, alikuwa anawafundisha. Bwana asifiwe sana. Lakini aliyekuja kupiga muhuri yale mafundisho, aliyesababisha kuwasaidia waishi yale mafundisho, alikuwa ni Roho Mtakatifu, ndio alikuja kuwasaidia. Anasema hivi, kuna andiko moja limeandikwa, sikumbuki limeandikwa wapi, lakini nasema hivi, kama yote ambayo Yesu aliyasema na aliyoyafundisha yangeweza kuandikwa, dunia nzima isingeweza kufanyaje? Kutosha. Yaani dunia ingeweza ikafanywa kama karatasi, halafu yale yote aliyoyafundisha na kuyasema, halafu yakaandikwa, yasingeweza hata kutosha. Kwa hiyo yakawa summarized, yakatengenezwa kitabu kidogo ambacho unaweza ukakibeba. Halafu Roho Mtakatifu nakwambia huyu ndio atakayewakumbusha. Maanake kuna mambo mengi sana, mengi aliwaambia, mengi mno, ikafika mahali wakasahau. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja ndo alikuwa anawakumbusha, alikuwa anawakumbusha, alikuwa anawakumbusha. Lakini ameitwa nani? Msaidizi. Hauwezi ukasoma Biblia ukaielewa bila msaidizi, Roho Mtakatifu. Na ndio maana unapokuwa unajifunza Biblia ni lazima umkonsati Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, naenda kusoma neno, naomba unifundishe neno, naomba unifundishe, maana wewe ndio mwalimu, naomba unifundishe. Haya, ukisoma neno ukalielewa, kuna neno linaweza ikawa la kwako. Nataka nikwambie hivi, hakuna vita kubwa ambayo adui anayo kama neno tunaloliingiza ndani. Shetani anapambana usiku na mchana. Unaposoma neno, ghafla anakuja analinyofoa, analitoa ili usahau, kwa sababu neno lako ndiyo silaha. Bwana asifiwe sana. Ukiwa katika vita au katika mapambano, ukafanikiwa neno la Mungu ukalitamka, ukasema imeandikwa hivi, tayari umeshinda hiyo vita. Adui anakuwa hana nguvu tena. Sasa Roho nani, shetani anapambana ili aitoe. Sasa unapaswa kumwambia Roho Mtakatifu, katika yote niliyojifunza, lile neno ambalo umelikusudia liwe la kwangu, naomba uendelee kunikumbusha. Nilikumbuke ninapokuwa katika hali fulani, nilikumbuke unapokuwa unasema na mimi, nipe kulikumbuka. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, anatusaidia. Ngoja nikupe position ya Roho Mtakatifu. Angalia kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Nikupe andiko hili hapa. Angalie pale. Sura ya 2 mstari wa 18. Anasema hivi, Bwana akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Manake Roho Mtakatifu, kama Adamu alifanyiwa msaidizi wa kufanana naye, manake Roho Mtakatifu na yeye ni msaidizi wa kufanana na sisi, manake ni mtu kama wewe. Na ndio maana unapokuwa unatembea na Roho Mtakatifu, jihadhari sana usimhuzunishe. Naweza kusema msimhuzunishe Roho, kwa sababu ni mtu kama wewe. Usimdisappoint anapokuongoza, anapokusaidia jambo fulani, onesha ushirikiano.
Usimuhuzunishe, ni mtu kama wewe. Anasema wa kufanana naye. Halafu akasema hivi, si vema mtu awe peke yake. Maanake si vema uokoke halafu bakie hivyo hivyo, halafu huna matunda, huna ushirika, uko peke yako, yani uko peke yako una exist kwenye hii dunia. Roho Mtakatifu ni kama vile hana nafasi. Anasema hivi, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kama mwanadamu wa kiume ambavyo hajakamilika pasipo mke, vivyo hivyo aliyeokoka, mtu yeyote ambaye hajaokoka haujakamilika bila kuwa na mahusiano mazuri au bila kuwa na Roho Mtakatifu, haujakamilika. Na Mungu anasema si vema uwe peke yako, kuwa na mtu ambaye una mahusiano naye, kuwa na mtu ambaye una ushirika naye, kuwa na mtu ambaye unaweza ukashare naye. Nitakwambia baadaye namna ya kujenga mahusiano sasa mazuri, baadaye namna ya kujenga. Haleluya! Kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa kufanana na wewe, he is like you. Anasema ni binadamu kama wewe, ana macho, ana mikono, ana miguu, ana mdomo, anaweza kasema, anaweza kafeel, anaweza katembea. Ukimshirikisha kamwambia Roho Mtakatifu twende, mnaenda wote, kwa sababu yeye ni mshirika wako. Kwa hiyo anakusaidia sana. Pasipo msaada wa Roho Mtakatifu hatuwezi tukafanya jambo lolote. Bwana sifiwe sana, haleluya. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu.